Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati mwa taarifa hizi. Muungano wa madaktari umetangaza kuendelea kwa mgomo wa madaktari wiki ijayo baada ya mazungumzo na serikali kugonga mwamba. Akizungumza na wanahabari baada ya kikao na waziri wa leba Phyllis Kandie, maafisa wa chama cha madaktari wamekariri kwamba lazima serikali itekeleze mkataba wa mwaka 2013. Waziri Kandie naye amesema japo serikali inayatambua makubaliano hayo, upo utata kuhusu mapendekezo ya mishahara na marupurupu yaliyo kwenye kipengee cha kwenye mkataba huo wa CBA. Shadrack Miti ana taarifa hiyo kwa kina.
Walikutana kwa zaidi ya saa 4 na waziri wa leba kwa matarajio ya kupata suluhu ya mgomo wa madaktari unaokamilisha wiki 2, lakini habari zikawa za kuvunja moyo.
We have a stalemate. We don't have a solution yet. So the doctors will still be on strike.
Madaktari wanaitaka serikali kutekeleza kikamilifu mapendekezo kwenye mkataba wa pamoja wa mwaka 2013. Lakini waziri wa leba Phyllis Kandie amesema utata uliopo unasababishwa na kutoelewana baina ya madaktari na tume ya kutathmini mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC.
There is a CBA which was signed, but one article was suspended. And that is the article that's discussing the salaries and remuneration of the doctors. So that is under a suspension. Therefore, it's until the two parties agree on what needs, you know, what has to be, what needs to be paid to the doctors, that the CBA cannot be registered in court.
Tulikubaliana 2013 tukasign, na collective bargaining agreement sio ya pesa peke yake. Kuna vitu mingi hapo. Kuna madaktari, kiwango ya madaktari unaweza weka kwa mahospitali, kuna bima ya madaktari, kuna waiting hours ya wagonjwa kwa hospitali.
Kulingana na mkataba huo, daktari wa kiwango cha chini anastahili kupokea mshahara wa shilingi 325,000, naye daktari wa juu zaidi akipokea mshahara wa shilingi 825,000. Lakini serikali imeridhia tu kutoa kima cha shilingi 180,000 kwa daktari wa chini, huku daktari wa juu akilipwa shilingi 425,000. Ingawa madaktari wamesema wapo hiari kufanya mazungumzo tena, wamekariri kwamba hapana mwafaka wowote utakaowafikia bila ya matakwa yao kushughulikiwa kikamilifu. Shadrack Miti, KTN News.
Asante sana Miti. Kwingineko, watu 6 wameaga dunia kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Kahoya Timboroa, kaunti ya Uasin Gishu. Abiria mmoja amefariki leo alipokuwa katika hospitali ya rufaa ya Moi, huku watatu wakiuguza majeraha. Hata hivyo, changamoto imeibuka kwa kupata matibabu kwa sababu ya mgomo wa madaktari unaoendelea. Mmoja kati ya 6 hao alifariki akipokea matibabu hospitalini, huku watano wakifariki papo hapo katika eneo la ajali. Ajali iliyohusisha gari aina ya matatu na trela la mafuta katika eneo la Kahoya kwenye barabara kuu ya Eldoret Nakuru.
Mambo kama haya sio mambo yenye tunaweza kusema ya sijui imetokea namna gani, kwa sababu hii kampuni tuko na strict rules kabisa.
Nissan ilikuwa imefikia barabara ya katikati na ndio lori naye ilikuwa inaondokea, kwa bahati mbaya ikashika Nissan.
Matatu hiyo inayomilikiwa na chama cha Eldoret Sacco ilikuwa ikielekea mjini Eldoret kutoka jijini Nairobi, huku trela hilo likiwa linaelekea mjini Nakuru. Madereva wa matatu na trela hilo ni miongoni mwa waliofariki dunia papo hapo.
Qualified. Huyu amekuwa na sisi kwa zaidi ya miaka 8 na nimepata mshtuko vile nilipata yale yametendeka kwa saa hizi.
Na hapo mahali wenyewe pamepeleka watu wengi sana juu last week tena kuna watu wamekanyagwa, kuna mama amekanyagwa tumezika leo.
Changamoto ziliripotiwa baada ya manusura kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Moi kutokana na ukosefu wa madaktari ambao bado wako katika mgomo uliofikisha majuma mawili sasa. Ajali hii inafikisha vifo vya waliofariki katika ajali za barabarani hadi takriban 49 katika kipindi cha juma moja tu, watatu wakifariki hapo jana katika ajali iliyohusisha basi la TSS huko Mombasa. Na mtazamaji, tukiachana na tanzia na ajali, tuelekee moja kwa moja hadi Mombasa.
Twataka haki yetu. Hicho ndicho kilio cha makahaba na wasagaji kaunti ya Mombasa ambao walifanya maandamano wakilalamikia kuhangaishwa na askari wa kaunti hiyo ya Mombasa. Kando na hilo, wanataka kazi yao kutambuliwa na kuheshimika kama kazi yoyote ile. Mwanahabari wetu kutoka Pwani Francis Mtalaki ana kindumbwendumbwe hicho.
Wakiwa wamebeba mabango kulaani wanayopitia makahaba au wauzaji ngono kaunti ya Mombasa, sasa wanaitaka serikali kuwatambua na kuwa kazi waifanyayo ni kazi kama yoyote ile.
Customer anadhulumu, yeah? Murder, violence, hakuna mtu anatulipa. Tukienda huko tunaenda kwa room na client, alafu anaenda up na atulipi pesa. Na hiyo tunafaa turipoti wapi?
Hatuwezi kuaccess any services kwa health facilities.
Zaidi ya makahaba 200 na mashoga wanadai kutambuliwa na sheria kubadilishwa ili waweze kufanya kazi ya ukahaba kwa njia huru na haki.
Hii kazi tunafanya, tunauza ngono, ni kazi tunafanya kama watu wengine wanafanya ofisini.
Wanadai kuhangaishwa na maafisa wa baraza la jiji kaunti ya Mombasa kiasi cha wenzao kupoteza maisha.
Juzi sijalala usiku, one of my sex workers pale pale nyuma ya Nakumatt ameshikwa, ameenda na client, amepigwa, amepigwa, amepigwa.
Na ikiwa zimesalia miezi 8 tu kwa uchaguzi mkuu kufanyika, inaonekana wamejihami huku wakitoa onyo iwapo matakwa yao hayatasikizwa.
Hassan Ali Joho, sisi tuna kura na tuko wengi. We are almost 40,000.
Wanasisitiza kuwa wateja wao ni watu wanaofahamika, ikiwemo maafisa wakuu serikalini pamoja na viongozi wa kidini, lakini swali ambalo hawajapata jibu ni usalama wao. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Naam, mtazamaji, uchungu anaopitia mwanamume anapopashwa tohara ni mwingi sana iwapo hufahamu. Sasa tafakari kupitia uchungu huo mara mbili. Hayo ndiyo masaibu wanayopitia ama yanayowakumba wanaume kupata tohara hospitalini kule Kuria ya Mashariki, tena baadaye kulazimishwa kupata tohara hiyo kwa mara ya pili kitamaduni. Maelezo hayo zaidi na Rashid Ronald.
Zakaria Mwita mwenye umri wa miaka 42 akituonyesha majeraha aliyopata baada ya kuvamiwa na jamaa hapa waliotaka kumpasha tohara mara mbili. Hata hivyo alibahatika kama mwana aliyezaliwa Ijumaa, kwani polisi kutoka kituo cha polisi cha Kegonga walifika na kumwokoa kabla ya kupitia kisu hicho. Mwita ni miongoni mwa wahasiriwa wa kitendo cha unyama ambapo waliopashwa tohara hospitalini wanalazimishwa kupaswa tohara tena kupitia kisu cha utamaduni.
Nilikutana na wengine hapo nje, wakawa wengi wakanifuruta kunifukuruta chini, wakunitoa kisu, wakakata rongi na kunichukua. Nguvu ndizo zilinisaidia, nikaanza kuwapiga piga hapo, wanakaleta mapikipiki sita, nikao ninaruka kwa mapikipiki sikapaki tatu hapo ndizo tulishika.
Tukiwa bado kwenye kituo cha polisi cha Kegonga, polisi wanawasili na Meshak Maro mwenye umri wa miaka 24. Yeye pia alikuwa amevamiwa na kundi lililotaka kumpasha tohara kwa mara ya pili. Alitahiriwa miaka 10 iliyopita hospitalini.
Leo asubuhi nilikuwa natoka shambani, ndo tukakutana na hao majamaa wakiimbaimba hizo saro zao, ndo bahati mbaya wakaniona, nikadivert kwenda kwa the nearest boma. Then baada ya kuniona nimeingilia huko, wakakimbia kwamba wakuje wanishike, nikajifungia kwa hiyo.
Wameendelea na wamesomesha watoto wao, wengine hata ni maaskari. Wanataka waingie kwa hiyo miji kwa lazima, kwamba wachukue hao vijana walitahiriwa wapeleke hospitali.
Mkuu wa wilaya ndogo ya Kuria East Wesley Koech adai hiyo ni njama ya wazee wa hapa kutaka kutatiza juhudi za serikali za kukabiliana na upasaji tohara wa wasichana. Kufikia sasa wamewatia mbaroni washukiwa zaidi ya 10.
We are actually sending warning to them that again also if this continues, then we are also going to pursue them.
Mbunge wa Migori Denita Gati anayetoka katika eneo hili na mpinzani mkuu wa tohara ya wasichana amelaani kitendo hicho.
What else is left to be cut? That is now what we are not understanding.
Duru zinaarifu kuwa wazee wa hapa wanaojulikana kama Abagaka Binchama hawawatambui waliopaswa tohara hospitalini kwani hawana rika. Hapa wanaliita esaro.
Bila shaka ni kitendo cha unyama ambapo mtu anapitia jandoni mara mbili katika maisha yake. Hayo yote wanaotekeleza wakidai kwamba ni utamaduni.
Rashid Ronald, KTN News, Kehancha, katika kaunti ya Migori.
Zaidi ya Wakenya 500 wanaishi katika mazingira telezi kwenye nchi jirani ya Uganda. Wakimbizi hao wamedaiwa kutorokea eneo la Bukwo huko Uganda Mashariki baada ya machafuko na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Sasa wameitaka serikali ya Kenya kuokoa kutokana na mauti yanayowakodolea macho. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi kuhusu masaibu hayo.
Eneo la Riwo, wilaya ya Bukwo, Uganda Mashariki. Tunakaribishwa na nyuso hizi za njaa, matatizo na dhiki tele. Pengine ishara tosha kwamba ng'ombe wa maskini hazai. Vizazi vyao vimedaiwa kuwepo zaidi ya kilomita 100 katika kaunti ya Trans Nzoia. Fikra zao zimetawaliwa na matukio ya mwaka 2007 kwenye ghasia baada ya uchaguzi.
Magonjwa nayo imetuzidi hapa, hata saizi mtoto yangu yako mgonjwa kabisa, na hata nimekosa pesa hata ya kupelekea hospitali, sababu hospitali hapa iko mbali kabisa.
Sisi tulibaki tukiwa Wakenya, na ni kwa sababu hatuna makao huko nyumbani, tungelikuwa tumeenda. Tunashindwa tuende wapi?
Mkono wa mauti uko tayari kuwavuta. Mamia hawa ya wakimbizi wamelazimika kupiga hapa kambi baada ya kufurushwa na serikali ya Uganda katika ardhi ya taifa hilo. Ni watu baki tu wanaoishi kwenye amri ya Mwenyezi Mungu, si lolote si chochote.
Baba Uhuru, saidia sisi. Sisi ni watoto yako wa Kenya, tuko Uganda tunateseka. Utusaidie, turejeshe nyumbani, ututetee, tupe makao kweli, watoto wetu wapate elimu. Tumeteseka ya kutosha.
Sasa tumeambiwa tutoke hapa, tutaenda wapi jamani?
Kambi ya Riwo iko mkabala na mpaka wa Kenya na Uganda. Watoto hapa wamelazimika kutembea peku ili mradi watafute matunda ya mwituni ili kupunguza makali ya njaa. Mbavu na ngozi zao zilivyowapauka zitakupa mwanga zaidi kuhusiana na maisha telezi. Ukenya na uzalendo wamekuachia wewe.
Nimewasiliana na Senator Professor Lonyangapuo, anajua ya kwamba tuko hapa. Nimewasiliana na MP wetu Pukose kutoka ng'ambo ile, anajua sisi tuko hapa. Hata ma MCA wanajua. Kwa nini jamani wananyamaza na sisi tuko hapa? Wachukue jukumu, wakuje watushughulikie. Saa hii watoto tangu asubuhi hawajakula chochote, tangu jana. Maji tu na matunda hii ambayo wanakimbia msituni. Hao wakifa mimi nitapeleka wapi?
Hali kadhalika mita chache kutoka kituo cha Bukwo, nyumba hizi za msonge pamoja na malazi haya ya tandika tulale zinawakidhi zaidi ya watu 530.
Our appeal to the Kenyan government to expedite all the process to ensure that they take these people back to Kenya such that they can benefit like any other Kenyan.
Tuliona kwamba serikali ya Uganda haiwatambui watu hawa, huku wakitaka serikali ya Kenya kubeba misalaba yao wenyewe. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika eneo la Bukwo, Uganda Mashariki.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za michezo. Chuo Kikuu cha Strathmore kiliimarisha matumaini yake ya kutoa taji la mwaka huu la raga ya wachezaji 7 katika mashindano ya vyuo vikuu vya Afrika Mashariki baada ya kufuzu robo fainali. Katika voleboli, Chuo Kikuu cha Nairobi kilipata ushindi dhidi ya Masinde Muliro, huku Ndejje kutoka Uganda ikipata ushindi katika mpira wa vikapu.
Mashindano ya vyuo vikuu vya Afrika Mashariki yaliingia siku yake ya pili, huku baadhi ya timu za Kenya zikipata ushindi katika michezo mbalimbali. Katika raga, chuo cha Strathmore kilipata ushindi dhidi ya Seku. Chachi Looko aliweka Leos kifua mbele kabla ya Alex Olaba kufanya mambo kuwa 14-0 kuelekea muda wa mapumziko. Katika kipindi cha pili, Cecil Otieno na Lucas Opalo waliongeza alama 7 kila mmoja na kuipa Leos ushindi wa alama 28-0. Kwenye mechi yao ya pili, Strathmore ilipata ushindi wa alama 24-5 dhidi ya chuo cha Moi na kujihakikishia nafasi katika robo fainali ya mashindano hayo.
The other time we did not get involved in the games, but now we are. So we're here to prove that we are the best in East Africa.
Katika mpira wa voliboli, chuo cha Nairobi kilipata ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Masinde Muliro.
Kwenye mechi nyingine, UCU kutoka Uganda ilipata ushindi huku chuo cha Kenyatta kikipata ushindi wa seti 3-0 dhidi ya JKUAT.
We are ready. All the team has been together. We have practiced together for some time now. So I think we are ready.
Katika mpira wa vikapu, kivumbi kilishuhudiwa kwenye mechi kati ya mabingwa watetezi Ndejje kutoka Uganda na Strathmore. Ndejje walichukua uongozi wa robo ya kwanza kabla ya kuongeza alama nyingine 8 katika robo ya pili. Licha ya Strathmore kuzoa alama 19 katika robo ya tatu, Ndejje waliongeza alama 7 katika robo ya nne na kuibuka na ushindi wa alama ya 32-31. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Asante Robinson. Kwingineko, kikosi kitakachowakilisha Kenya katika ubingwa wa dunia wa Tong Il Mo Do kimechaguliwa hii leo kunradhi, huku chipukizi kadhaa wakiridhisha katika mchuano wa kitaifa ulioandaliwa hii leo katika kaunti ya Mombasa. Upande wa wanaume, kikosi cha Best Kichers kiling'aa na kuongoza kwa alama 7.4 na kuongoza wapinzani wao ikiwemo Nyali na KK Security. Akina dada nao wakajikakamua kistadi na Salma Ali akamakinika na alama 7 huku mpinzani wake wa karibu Jacqueline Muli akiwa na alama 5.
Kenya Football Federation for being, this is the tournament which helps us to select the national team.
Kwa wavulana chini ya miaka 16, kikosi cha Shimo la Tewa kilimaliza.
Several times we've heard from sports federations complaining that the national team was not fairly selected and people.
Na kwingineko, timu ya kinadada ya mpira ya vikapu ya KPA ilipata ushindi wa alama 55-48 kwenye mechi yake dhidi ya Cooperative Bank katika awamu ya mchuano ya ligi kuu ya mpira ya vikapu ya humu nchini. KPA walichukua uongozi wa mechi hiyo na kuzoa alama 13 katika robo ya kwanza kwa alama 8 za Cooperative. Timu hizo zilionekana kutoshana nguvu katika robo ya pili baada ya wote kuzoa alama 8 kuelekea muda wa mapumziko baada ya kufuana ubabe, na wanabenki walipata alama 17, lakini ambao ni mabingwa wa mwaka 2014 wakajikakamua na kupata alama 17. KPA walionyesha ari yao ya kutaka kushiriki fainali baada ya kuongeza alama 17 kwenye robo ya mwisho na kuibuka na ushindi wa alama 55-48. Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili. Lakini kwanza tuendelee na taarifa zaidi. Kiongozi wa ODM Raila Odinga ameikejeli miradi ya Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la magharibi mwa Kenya, akisema kuwa haitafaulu katika ziara yake ya magharibi mwa Kenya siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzuru eneo hilo. Raila amesema kwamba gharama ya miradi hiyo haikupangiwa kikamilifu na kwamba katika bajeti haikuonekana hata.
Sasa wameanza kuzunguka kila mahali, wanazindua miradi. Barabara hii kandarasi ndio huyo, kazi itaanza. Maji, mradi ya maji ndio hii, stima ndio hii. Lakini hizi miradi zote ambayo wanazindua hazimo ndani ya mpango ya pesa ya serikali. Pesa hakuna. Tunafikiri Wakenya ni wajinga sana.
Na kwingineko, naibu Rais William Ruto amemtaka kinara wa CORD Raila Odinga kukoma kuingilia maswala ya tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Haya yanajiri baada ya kinara Raila Odinga kupinga shughuli ya ukaguzi wa usajili na kuibua maswali kuhusu mbinu ya kupata wanakandarasi wa vifaa na kunradhi, kupata wanakandarasi wa vifaa vya kuhakikisha kwamba kura zinaangaliwa na kupigwa ifaavyo. Ruto alikuwa akizungumza kwenye mnadi wa mbuzi la kila mwaka huko Kimalel, kaunti ya Baringo.
IEBC is an independent body that is supposed to arbitrate on elections of all political parties and all competitors. And we want to be categorically clear to them that they have to make a choice in 2017 whether they want to be competitors or they want to work in the IEBC.
Aha. Bila shaka ni kibao na kitambulisho mwafaka kabisa ambacho sina haja kumtambulisha. Wengine walikuwa wanamuita ombea adui yako, hawakuwa wanajua anaitwa nani. Niko na studioni, karibu sana Peace Mulu.
Yeah.
Bila shaka ndiye mwanamuziki wetu leo ama ndiye mgeni wetu leo katika sehemu hii ya Wako Wapi.
Peace Mulu ndo jina lako ama kuna majina mengine? Watu walishindwa mtu akaitwaje Peace?
Jina ya Peace nimeitwa na mamangu mzazi kwa sababu wakati wa kuzaliwa tulizaliwa mapacha. Niko na sistangu anaitwa Masi. So Peace alikuwa na afya nzuri wakati wa kuzaliwa, lakini Masi alikuwa bado alikuwa ana afya nzuri. Kwa hivyo kwa rehema za Mungu mama akasema niitwe Peace, alafu mwenzangu aitwe Masi. Kwa hivyo sio jina ya kiusanii, ni jina ambayo nilipewa na mama. Yeah.
Kwa hivyo jina lile ulipewa kutoka ukizaliwa, Peace Mulu.
Basi Mulu.
Mulu ni baba, ni bwana, tukujueje?
Mulu ni babangu.
Naam, labda wasiojua Peace nani? Huyu Peace katoka wapi? Kazaliwa wapi? Lini? Ni mtu aina gani huyu Peace?
Peace Mulu ni mzaliwa wa Kitui County. Sehemu moja natokea sehemu ya Mwingi, mahala panaitwa Kyuso.
Kyuso Mwingi.
Kyuso. Yeah. Mimi ni mwimbaji wa gospel na vile vile mimi ni mhubiri wa neno. Yeah.
Mhubiri wa neno na mwimbaji.
Ndio.
Naam, kiduchu tu mtazamaji, naamini umemfahamu Peace. Wacha nikuhusishe ili tuende pamoja katika makala ya Wako Wapi, mahojiano Wako Wapi. Ndio kiwa tunaanza katika Twitter nimekuuliza na vile vile katika Facebook. Je, wamkumbukia nini Peace Mulu, mwimbaji wa Ombea Adui Yako? Je, wamkumbukia nini Peace Mulu, mwimbaji wa kibao maarufu sana cha Ombea Adui Yako? Atatuelezea alikuwa wapi, kwa nini wengine wanasema kapotea. Peace, ulipotelea wapi? Maanake najua ni mwaka 2006 ndio nilisikia hichi kibao. Kutoka huo muda wote watu wanasema hawaja kusikia tena. Uko wapi?
Nipo. Isipokuwa sasa kwa miaka miwili imepita, mwaka wa 2015 nilipata ajali, nimevunjika miguu miwili. Kwa hivyo nimekaa ndani kama tuseme miaka miwili sasa, sijatoka kihuduma, ila namshukuru Mungu sana kwa sababu ameniregesha na ameniponya. Kwa hivyo ninaweza kuambia mafansi zangu ya kwamba I'm back again.
Pole sana.
Nashukuru.
Ajali ile ilitokea wapi? Ilikuwa namna gani? Ulikuwa waendesha gari? Ilikuwaje?
Ajali ilitokea sehemu ya Umoja, junction ya Mama Lucy. Sikuwa kwenye gari yangu, nilikuwa kwa mat, but nilikuwa nimekaa pale mbele. So it was a head-on collision na matukio ikawa basi imeenda na miguu. Kwa hivyo nimekaa Kenyatta kwa muda mrefu, lakini nashukuru Mungu nimepona, na baada ya kupona nimeweza tena kutoa vibao viwili. Kwa hivyo nipo sana.
Kabla ya kutuonyesha hivi vipi,
Umenitendea Bwana. Katika kile kibao ni wakati wa kuomba.
Hebu
Kwa kweli nina sababu.
Nyimbo zako hizi ambazo uliimba mwaka 2006 kama Ombea Adui Yako, ulikuwa umepitia mambo, kwa nini katunga huu wimbo?
Ndio.
Maana kulikuwa na ujumbe, nikamwambia unamwambia mtu jirani yako amekufanyia kitu, unampa, unampasha. Kule pwani wanasema unampa vidonge.
Kwa kweli huwa siimbi nyimbo kwa kupasha mtu, lakini huwa ninaimba wimbo kulingana na vile Mungu ananihudumia, kwa sababu mimi ninaamini ninapoimba wimbo ninajihudumia na ninahudumia mtu mwingine.
Naam.
Most of the people wanapenda kuishi maisha ya kulipisha kisasi. Wakati ninaposoma neno kwenye Matthew inanikataza kulipisha kisasi, kwa sababu kazi ya kulipisha kisasi ni ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikatunga ule wimbo ili uponye roho za watu, wasiwe watu wa kulipisha kisasi. Ndio. Alafu ni wimbo ulipendwa na watu wa Kristo, Waislamu, watu wote waliupenda. Kwa hivyo ni wimbo ulikuwa na mafunzo mengi, mpaka wa leo lazima nijitangulize na ule wimbo wa Ombea Adui Yako.
Kabla ya kufanya hizi nyimbo zako nyingine.
Yaani nakwambia umekuwa ndio kitambulisho cha wimbo sasa. Ndio.
Na ulivyokuja ulikuja na staili ambayo labda haikuwa ile ambayo watu walikuwa wanatarajia. Muziki ulikuwa umepanda staili fulani, lakini mtindo wako ulikuwa ni mtindo wa kutulia kidogo. Watu wanaweza fikiria ni kama mtindo wa zama, kama miaka 5 nyuma ya mwaka 2006. Kwa nini uliamua kuja na ule mtindo na uliwezaje kupenya kupambana na nyimbo kama Kuna Dawa zilikuwa zimegonga ule wakati, Jemima Thiong'o ule wimbo wake
Kipindi kile tulikuwa waimbaji wengi, kwa sababu Jemima pia huimba nyimbo zilizokomaa na watu wawe atakubariki tu, na hiyo message hauwezi ukaibadilisha, kwa sababu Mungu akisema atakubariki atakubariki.
Akisema atakubariki ule wakati ndio ulikuwa umegonga sana.
Ombea adui yako ni ombea adui yako. Kwa hivyo Ninaweza kusema wakati unaleta message kwa watu, usimuige mtu. Leta message kulingana na vile Mungu amekupatia. Na kwa kweli kama ni Mungu amekupatia utapenya tu. Hata kama umekuja na mtindo gani, message ikifikia watu wataipenda tu.
Naam.
Yeah.
Hapo hapo kwa mtindo na ujumbe, mziki wa Injili siku hizi umepigwa mawe sana kama mti ulio na matunda. Shida iko wapi? Shida ni ujumbe, ni waimbaji wenyewe walivyo, mambo yako namna gani? Uko na tofauti wote na wale ambao unawashuhudia wanapigwa mawe katika mitandao kwa ajili ya utunzi wao, unaonekana kwamba hapa hakuna Injili. Kulikoni?
Hapo ninaweza nikasema sijui unaongelelea upande gani wa kupigwa mawe, lakini mimi binafsi ninaweza nikasema kama vile nimetangulia kusema, unapotunga wimbo usihige mtu ambaye haujui alitunga wimbo akiwa na hisia gani, kwa sababu wako watu wanatunga nyimbo hata kutoka kwa nyimbo za kimataifa tu, anarekebisha maneno yake, anasema ni gospel. Ninaweza nikasema ukiwa mtunzi wa nyimbo za Injili ni kama vile wewe ni mhubiri msoma neno. Kwa hivyo iga neno, ukiwa msomaji wa neno na uwe muombaji, gospel itakukubali.
Naam.
Lakini ukichanganya mtindo wa gospel na mtindo wa kule nje, ngoma itakataa. Kwa hivyo
Mziki wa Injili umepoteza mwelekeo kwa maoni yako?
kwa maoni yangu umepoteza,
Kwa nini?
kwa sababu the majority wanaiga mitindo ya dunia, wanataka kuilazimisha ije kanisani wakati haifai. Wao wa mitindo ya dunia ndio wanafaa watu ige sisi tulio kanisani, sio sisi tuwaige.
Naam.
Hapo ndio inachanganya.
Shida inakuja hapo.
Lakini gospel ita remain gospel, haifai kuongezwa madoido yoyote. Gospel ni gospel.
Wanasema mambo leo ukiimba gospel kama zamani nani atasikiliza?
No, hii mambo na mambo leo ndio inapotosha sasa.
Ehe.
Kwa sababu Yesu hawezi kubadilika kwa sababu tuko na mambo leo.
Ehe.
Gospel itabaki kuwa gospel.
Najua ulianza kuimba miaka ya nyuma zaidi kabla mwaka 2006.
Nilianza kuimba kitambo hata nikiwa mtoto mdogo. Kwanza
Kwanza kutoa albamu yako ya kwanza
albamu ya kwanza nilitoa 1999.
mwaka 1999.
Yes.
Ukatoa albamu 5, ya Ombea ikawa ya 6. Kwa nini hazikushika hizi albamu zingine 5?
Nikatoa
Shida ilikuwa wapi?
hakukuwa na shida. Ilikuwa tu ni message, tunasonga kwenye message tu.
Ulikuwa hujagonga ndipo?
Message. Kama vile ukiingia class 1 huwezi ukaenda standard 8, lazima upite number 4, standard 5 ndio ufike 8. Kwa hivyo tunaenda tu na kiwango vile Mungu atakuwezesha.
Kwa hivyo ilikuwa ni vidato unapanda.
Yes, tu ni kupanda na kujifunza mengi na kumkaribia Yesu basi.
Aha.
Ila mambo ya gospel Mungu anaweza akakuneemesha. Unaweza ukaimba albamu ya kwanza na ikapata kibali. Inategemea na vile neema imekupokeaje. Ndio.
Mbali na hii ajali ya mwaka 2015, kuna miaka pale mingi sana kutoka mwaka 2006 kama miaka 9. Kwa nini kulikuwa na kimya? Ndo watu wanauliza ulikuwa wapi? Kuna jumbe nitazisoma katika muda usiokuwa mrefu. Miaka 9 husikiki.
Kwa miaka 9
Ulipigwa chenga na vijana wa sasa na mitindo yao mipya.
no, kwa sababu in gospel hakuna competition. Ila after 2006 nimeconcentrate kuimba kabila ya mama.
Aha.
Umenielewa? Nimeimba sana kwa Kikamba. Sasa hivi ndio nimeamua nirudi tena kwa Kiswahili.
Kwa hivyo uliona changamoto katika kuimba lugha ya mama.
Ila kwa nyimbo za Kikamba vile vile ziko na mafansi wengi tu. Kwa hivyo ninaweza kusema ni kwa wakati, na ni vizuri sometimes kujipatia nafasi. Yeah.
Naam, katika mtandao wa Facebook Serentia Shiku anasema asante sana mtoto wa mfalme. Haya, Lofty Matambo hapa anasema nategea sana mahojiano haya na Peace Mulu, umesalimiwa. Sina hofu, sina shaka. Huyu nani? Celine Nzioka anasema anakumbuka sana kibao cha Ombea Adui Yako, kilikuwa kinambariki, kilikuwa kinatoa ujumbe vile vile kwa maadui. Sijui kama kuna maadui wa moja kwa moja ambao watu wanajua huyu ni adui wangu. Daniel Likui anasema kutoka Gachie, say hi to Peace Mulu, umesalimika.
Nisalimie.
I remember him with Ombea Adui Yako, pole kwa ajali, Mungu awe naye. Maria Kilobi, Mary Kilobi, gurudumu lake hili namshikilia, anasema anatazama sana na anafurahia sana mahojiano hayo na Peace Mulu. Asante sana Peace. Pengine kwa sasa hivi unaweza kutoa ushauri gani kwa mwanamuziki ambaye anatamani kuimba nyimbo za kikwao na bado awe mwanamuziki wa kitaifa na kimataifa, kutokana na tajriba yako hii ya miaka 9 kutulia kidogo kutokana na kuimba nyimbo za nyumbani?
Mimi ninaweza nikasema ni vizuri watu waimbe nyumba lugha ya kwao, kwa sababu hapa Kenya lugha ya mtu inakubalika. Unaweza ukaimba na lugha ya mama ikakubalika na ikakutoa tu. Hapa Kenya sio kama nchi zingine. Kwa hivyo ninaweza nikasema vile Mungu amekupa message, usiogope. Imba na Kimasai, imba na Kikamba, mbora tu ujiweke kwenye mitandao, watu wajue kwa lugha yako watakuchangamkia. Na most of the time if you can translate itakuwa ni bora, kwa sababu hata dadangu Hemi anaimba na Kikwao, but watu wamempokea vizuri.
Naam.
Kwa hivyo isiwe ni changamoto kwa sababu unaimba na lugha ya nyumbani ujihisi kana kwamba huwezi ukatoka. Mimi albamu yangu ya kwanza nilitoka nayo na ilikuwa inasema Yesu ebakubi kwa ala tangie. Ni chorus watu waliipenda mno. Kwa hivyo sioni changamoto. Kama Yesu amekuita na amekupaka mafuta, imba na lugha yoyote, Yesu atakutia mafuta na itatoka.
Songa nayo.
Kwenda vile kutaenda.
Naam. Maswali zaidi hapa. Tunauliza pengine labda utuelezee, maanake kuna watu wanasema wanakuona tu kwa umbali, wanaona labda we bado ni kichuna, wengine wanauliza kama umenyakuliwa. Uwaelezee, maanake huko ndo kujulikana zaidi, ndo wako wapi, uko wapi katika masuala ya ndoa na watoto na bwana nini?
Aha. Kwa kweli kabisa mimi sina mume, lakini nina mtoto mmoja wa kiume najivunia kuwa naye, anaitwa Haron. Kwa wakati huu yuko chuo kikuu na maisha ndio hapo. Hii maisha ya ndoa usikimbilie sana, kwa sababu nilijaribu nikaona kama nilikutana na mtu siye, nikaacha. Kwa hivyo kwa wakati huu ngoja nichukue time nione round 2 itakuwaje, kwa sababu maisha ni kujaribu. Kwa hivyo kwa sasa ninaweza kusema sina. Ndiyo.
Sahi ni wewe na Mungu wako na nyimbo zako,
Mimi ni mimi na Yesu na mtoto wangu.
wewe na Yesu. Naam.
Yeah.
Kwa hivyo mambo yale hayakwenda vizuri, lakini unaamini kwamba yatakwenda vizuri.
Lazima
Applications zitakuja kwako. Wakupate vipi katika Twitter na Facebook, mitandao na nyimbo zako?
zije tu. Nipo tu kwenye Facebook watanipata Peace, kwenye Twitter watanipata Peace. Mimi sina majina mengi, Peace Mulu tu.
Naam.
Yeah.
Kwa wale wanaotafuta tafuta kwenye Twitter, Peace Mulu yuko sokoni. Naam, uje kwa heshima. Lakini Bavad Mandere, wacha nimalizie tweets mbili alafu tukifunga. That lady is indeed saved. I like the way she presents herself. She inspires me a lot. Huyo ni Bavad Mandere. Alafu Jack Bryan anasema Peace Mulu aliacha pengo katika, aliacha mwanya mkubwa sana katika gospel. Siku hizi Kenya hakuna gospel. Haya, maoni ya Wakenya. Wimbo wake Ombea Adui Yake ili inspire sana watu wengi. Francis Nguku ya mwisho hii anasema nampenda sana dada Mulu sana na namkumbuka kwa kibao yale amenitendea Bwana siwezi, niko Karatina mjini.
Ndiyo, siwezi kwa kweli.
Neno lako la mwisho tukimaliza, Peace.
Neno langu
Una kitu kipya labda tukimalizia na hapo?
tukimalizia, kwa kweli niko na kitu kipya, niko na albamu nyingi mbili ambazo nimetoa, ya Kiswahili na ya Kikamba. Kwa kuanzia Jumatatu watapata kwenye maduka yetu ya mjini, na tukienda kuvuka mwaka ninawatakia kila laheri. Alafu ninawakumbusha Wakristo tuombee nchi ya Kenya.
Aha.
Tunahitaji Yesu.
Naam.
Bila Yesu Kenya haipo. Kwa hivyo wale wanaweza kuomba na kumlilia Mungu, tukatae mambo ya ajali. Ajali hii imepoteza wanamuziki wengi kama mimi.
Naam.
Nashukuru Mungu kwa kunipa neema ya kuwa leo. Kwa hivyo tunaposafiri tuombee nchi yetu, tuombeane, tuombee maadui, tusiwa watu wa kulipisha kisasi.
Naam.
Na kibao kipya kinakuja kinasema haya ni majira yangu na mwaka wangu wa baraka.
Haya ni majira yangu na mwaka wangu wa baraka.
Ndiyo.
Tutakipata YouTube.
Tunakipata.
Peace Mulu, haya ni majira yangu na mwaka wangu wa baraka.
Yeah. Ndiyo. Ndiyo.
Asante sana Peace kwa kufika.
God bless you. God bless you. God bless you.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Kila kitu kiende shwari. Ndo huyu jamani, oh kapotea, oh Peace Mulu yuko wapi? Ndo huyu kaimba vibao vipya. Haya ni majira yangu, ombea adui yako bado ipo, lakini mimi bado napenda ombea adui yako. Nimekuwa wako Lofty Matambo nikiweza kukalia kigonda hiki cha Mary Kilobi katika sehemu hii ya Wako Wapi. Mtangazaji wangu ama mwenzangu wa lugha ya ishara kutoka mwanzo alikuwa William Sila. Asante sana Sila na wote waliotazama. Mungu awabariki, muwe na jioni njema. Endelea kutazama KTN News kwa maana taarifa kwa lugha ya Kimombo zinakujia katika muda usiokuwa mrefu. Zidi kutazama KTN News.